Uchaguzi huu mazingira yake yako tofauti kidogo. Chama kikuu cha upinzani kwa dalili zilizopo ni kwamba hakitakuwa sehemu ya uchaguzi huu kutokana na mazingira yalivyo, yale ya mambo ya kujaza fomu za maadili, kusaini fomu za kanuni za maadili, lakini pia msimamo wao wenyewe wa no reforms no election.
Mm, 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 mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo vyama vingi vinavyoingia, kila chama kinachoingia kinaweza kujimegea kipande cha kura kutoka zile zilizokuwa zinaitwa kura za upinzani. Unajua kuna constant voters ambao wenyewe wanaamini kwenye opposition.
Mm.
Huwa tu wanabadilika kwamba ni opposition naenda na CUF, opposition naenda na NCCR, opposition naenda na ACT au Chadema.
Mm. Mm.
Kwa hao watu ambao miaka yote wenyewe wanaamini serikali iliyopo madarakani haitoshi na chama tawala kinapaswa kupumzishwa, wanaoamini hivyo
Mm. Wanatamani ndo watakao wapigia.
wao sasa kama Chadema haitakuwa kwenye uchaguzi, na kwa sababu watu wengi wanaoamini kwenye upinzani kwa kuangalia takwimu za miaka 15 iliyopita walikuwa wakiamini zaidi Chadema, manake watu hawa kama wataenda kupiga kura itabidi wachague kati ya vyama hivi vya upinzani vilivyopo: ACT Wazalendo, CHAUMMA, ADC, NLD, AAFP na wengineo wengi.
Mm. Mm.
Lakini CHAUMMA wanatazamwa kama washindani watakaotoa upinzani kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu wagombea wao wengi wanatarajiwa kuwa ni wale waliokuwa wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika baadhi ya maeneo.
Mm. Mm. Kwa hiyo watu wanaweza wakamfata mtu sio chama.
Katika baadhi ya maeneo, kwa sababu baadhi yao wamegombea ubunge mara nyingi kupitia Chadema.
Mm. Mm.
Kwa mfano kuna mama anaitwa Susan Kiwanga amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mlimba Morogoro 2015 2020 kupitia Chadema.
Mm.
Sasa hivi yupo CHAUMMA.
CHAUMMA.
Lakini kuna watu wengine wamewahi kuwa wagombea wa Chadema.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.